Haleluya, mtu wa Mungu, ningependa nikujulishe kitu kimoja kwamba kadri nchi inavyozidi kufanya uzinzi sana, ndipo laana huwa juu yake. Kadri nchi inavyozidi kufanya uzinzi sana, ndivyo laana huja juu yake. Kadri kanisa linavyozidi kufanya uzinzi sana, ndivyo uwepo wa Mungu hupungua katika hiyo nchi. Kadri familia inavyozini sana, ndivyo heshima inavyopungua kabisa kwenye hiyo familia. Uzinzi basi ni kitu gani mpaka kikawa kinapunguza vitu fulani, kinashusha hadhi? Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini hana akili kabisa? Kwa sababu moja, huiangamiza nafsi yake mwenyewe, huangamiza. Pili, hukosesha heshima mwili wake. Pili, hukosesha heshima mwili wake. Na kama mwili utakosa heshima, ni akili yako inakosa heshima. Anasema katika Hosea sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anasema hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yonathan na Ahazia na Hezekia wafalme wa Yuda, na siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli. Mbili, anasema hapo kwanza Bwana aliponena na kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Nenda katwae hapo. Lakini angalia, anatoa, anampa masharti gani? Nenda katwae hapo mke wa uzinzi na mtoto wa uzinzi. Alafu anasema maana hii nchi inafanya uzinzi sana. Nchi yoyote ambayo inafanya uzinzi mwingi sana, hiyo nchi hata akili zinakuwa hazipo. Nchi yoyote ambayo inawaza habari za urembo urembo, kwa sababu urembo pia unatengenezwa na watu wa makahaba kahaba, mawazinzi wazinzi, yani hao ni lazima ndo washughulike na mambo kadha wa kadha yasiyo na sababu za msingi. Yani ukuta yale mara hizi nini nini, nikitoka nje yani nitaeleweka, si nikitoka hivi nitafanya nini? Yani nchi inayowaza uzinzi uzinzi sana yenyewe na laana inakuwa juu yake sana. Kwa tusishangae kwamba maisha yanakuwa ni magumu tu hivi, yanakwenda hivi nini. Hata uzinzi pia huo unaukadiria umeongezeka kwa kiwango gani? Anzia kwenye familia yako. Yaani anzia kwenye familia yako. Sasa jamani, si familia yetu ina laana, sijajua kwa nini ina laana gani, ina laana ya uzinzi, sijui ina laana. Sio laana ya uzinzi. Hapana. Inawezekana ukawa salama we mwenyewe, wewe ambaye hujaamua kuzini. Sasa umefanya nini juu ya hiyo familia? Umeongea nini? Umeomba nini kwa Mungu? Na umesimamia vipi? Na umejitengaje na hao watu? Kwa sababu mtu mzinzi sio mtu wa kumkaribia kabisa. Yaani haitakiwi hata umkaribie, hata akiwa kaka yako, hata akiwa mama yako, haitakiwi umkaribie kabisa, kwa sababu huyo analeta laana kwako, analeta vitu ambavyo havitafurahisha maisha yako, ambayo hata Mungu mbinguni hatapenda. Kwa sababu wewe kwanza unakaa karibu na mzinzi, unamuona tu anazini, wakati ni kitu ambacho kinaharibu maisha yake. Uzinzi unaharibu maisha yako, unaharibu akili yako, unaharibu fahamu zako. Kwa sababu leo ukizini na huyu, kesho unaenda kuzini na yule, kesho kutwa wewe unafikiri ni kidume, kumbe sio. Wewe unafikiri ni mimi yani, yes, yani mimi yani, mimi mwamba, mimi mwamba. Sio mwamba, unadharaulika sana. Kila mtu akikuona na kuona huna akili kabisa, uko uchi muda wote. Sasa basi hata kama niko uchi yani mimi sasa. Yani watu wa Mungu, niseme kwamba nchi yoyote, familia yoyote, mwanamke yoyote, mwanaume yoyote anayezini hovyo haheshimiki kabisa. Nimependa sana hata kuna nchi fulani hivi naweka sheria kwamba yeyote tukimkuta mtu amezini anafungwa. Tukikuta mtu amefanya hivi hiyo nchi inamfanya, yani hata kama haimpendi huyo Mungu, Mungu ataiheshimu, kwa sababu cha kwanza wameweza kujilinda na kitu kinachoitwa uzinzi. Uzinzi ni kitu ambacho kinaharibu mfumo wako mzima wa maisha yako, ubinti wako, Unaweza kusema ndio, dhambi zako zikiwa nyekundu, Biblia inasema zikiwa nyekundu Mungu atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini angalia gharama itakayotumika kusafisha hapo. Haitumiki gharama ya ovyo ovyo kwamba nitatumia gharama ya juu juu tu. Hapana, itatumika gharama nzito sana kwamba hapa ni lazima utajitoa mwanga wewe mwenyewe kwamba nilikuwa nazini na yule, nilikuwa nazini na yule, hivi nimeokoka saizi, hata nimshuhudie, yani nitakuwa nashuhudia vipi? Hata nikisema jamani yakale yale nimeishayaacha, nimefanya. Usipovalia njuga huko kuomba msamaha kwa Mungu huko, kujitenga na makundi yale yale, usipojidhatiti hautaweza kuvuka. Nchi yoyote ambayo inazini ovyo inakuwa haina akili, ina maana haina uzalishaji mzuri. Kwa sababu gani? Inazini ovyo. Saizi uangalie uzinzi unatokea wapi? Yaani unakuta toka maskini anawaza uzinzi tu. Yule mwenye uchumi wa kati anawaza uzinzi, mwenye uchumi wa juu anawaza uzinzi. Sijui mwenye cheo anawaza uzinzi, asiye na cheo anawaza uzinzi. Maana uzinzi wenyewe hauna huyu nani wala nani, tamaa haina huyu nani wala nani. Yenyewe inakabili tu, isipokuwa Mungu akiwa ndani yako kwa makusudi, we mwenyewe ukaamua kufanya makusudi kwamba mimi nataka Mungu awe ndani yangu, ukaamua kufanya makusudi Mungu awe ndani yangu. Watu wa Mungu watakuogopea mbali, kila mtu atakuheshimu. Mimi kuna mmoja kijana kabla sijaolewa kuna kijana mmoja hivi alinitafuta sana, ni mtu ambaye alikuwa na fedha, alinitafuta sana, sio kidogo sana, mpaka kijijini wakasema oh, anazini naye sijui nini nini nini, maneno mengi sana, lakini yeye mwenyewe anajua. Nilikwenda nikijilinda, ataleta simu hii, hebu hii simu nataka nikupe hii simu. Nikamwambia tu ndugu, hapana, nataka nikujengee nyumba sehemu fulani. Nikasema ndugu, hapana, hapana, kwa sababu najua, nilikuwa najua mimi nikija kuzini tu siku hiyo nafikiri nitakufa, nafikiri sitakuwa sawa, sitakuwa sawa siku hiyo nikizini tu, hapana, sitakuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa najilinda vyovyote iwavyo. Na kuna siku nilikuwa naenda shuleni mahali, akanipatia bahasha fulani, kufungua mle kwenye bahasha nikakuta kuna kafedha fulani, na nilikuwa naenda shuleni huko. Kumbuka wazazi wangu hawana uwezo wowote. Nilipoenda nikatumia zile fedha. Nilipozitumia zile fedha, moyo wangu haukutulia hata siku moja. Kila siku ulikuwa unanihangaisha. Nawaza nafanyaje? Hivi mimi hela hii ya watu. Nimeolewa, hela inanihangaisha. Sio nimezini, hela inanihangaisha. Sasa ndafanyaje hii hela? Kuna mdogo wangu fulani anaitwa Gulo. Nikamwambia tu Gulo, kuna hela ya watu, mtu wa Mungu, nilikulaga nikiwa binti. Naomba utanirundikia hii hela. Kwa hiyo nikiwa nikipata kiasi fulani narundika, kiasi fulani narundika, kiasi fulani narundika, hiki narundika, ikafika ile fedha. Ilipofika tu ile fedha, nikatafuta namba yake. Wakati miaka mingi imeshapita, nikatafuta namba ya huyo mtu, nikatuma ile fedha kimya kimya. Tena si anajua aliniwekeaga ngapi, na mimi nikatuma ile ile fedha aliyoniwekeaga. Nikaituma nikairudisha. Yule kijana alishangaa, nafikiri mpaka leo anashangaa kwamba hivi huyu mtu ni mtu wa namna gani? Hivi inakuwaje? Nilipotuma ndipo nikamwambia hata mume wangu kwamba nilikuwa nadaiwa deni la watu, nilichukuaga hela ya kijana, nilichukuaga hela ya mtu, lakini leo hii nimeona niirudishe tu. Ndipo nikaanza kumwambia. Lakini nikakuta moyo wangu umetulia, sasa naweza nikafanya vitu vingi vya akili. Sasa wewe ambaye ulikuwa puyanga puyanga, umezini hapa, umezini hapa, umezini huku, umezini huku, umefanyaje? Umeenda huku, hii, umegusa hichi. Mtu wa Mungu, mimi nikwambie kwamba mtu yeyote anayezini zini anakaribisha laana kwenye familia yako. Wewe ni mwanaume, usije ukaanza kwenda kwa wachungaji kwamba mimi nitakuwa nina laana, naomba nisafishie nyota. Kumbe ni wewe mwenyewe tu umeweza kuchafua maisha yako. Ukitaka maisha yako yasafishike na akili yako itulie vizuri, ifanye kazi kwa ubora na fedha yako uishike vizuri na mwili wako ufurahie kabisa kwamba niko duniani, basi wewe jitahidi sana, pambana sana, usizini. Na huwezi peke yako isipokuwa Mungu tu. Yaani sio Mungu mwenyewe, yani jitihada zako binafsi za kwamba sasa sitazini, nitaenda kanisani nimuombe Mungu anisaidie. Sio yule Mungu akumuomba tu dakika mbili umeshaondoka, huyo hata kusaidia, tamaa itakuzidi tu. Unaomba ukikaa mahali unaambia Mungu, hii tabia sipendi kabisa, naomba nishike Mungu nisaidie, sitaki kabisa na sizini, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mimi nataka kuwa na akili, sitaki kuwa mjinga. Ukiangalia hawa Hosea amesema hii nchi Ni nchi ya uzinzi sana. Yaani imemwasi Bwana kwa uzinzi sana. Uangalie hapa, anakwambia basi akamzaa huyo Hosea, akamzaa Yezreeli ambaye Mungu aliamua asema utazaa huyo ambaye atapatiliza kisasi. Alafu anasema kwamba utamzaa pia Loruhama ambaye kwa maana sitailehemu nyumba ya Israeli tena, nisije nikawasamee kwa njia yoyote. Utazaa hao watoto kwa sababu nchi ni ya uzinzi, sitawarehemu tena. Anakuja watatu tena, basi akiisha kumwachisha Loruhama akachukua mimba akazaa mtoto mwanamume. Bwana akasema, mwite jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu. Unaona, Mungu anatamka maneno haya ni ya hasira, si kwamba anatamka huku akiwa anachekacheka na tabasamu. Acha uzinzi, acha uzinzi, acha uzinzi. We sio kidume, acha uzinzi. We sio kijike, acha uzinzi. Kwa namna yote acha uzinzi. Hauna faida wewe. Yaani wewe hata ujitembeze tu umebetua makalio hivi, hauna, yaani hauheshimiki kwa sababu unabetua makalio wewe. Hauheshimiki kwa sababu vipaja vyako viko nje. Hauheshimiki kwa sababu umevaa kisharobaro umechana na suruali kwenye miguu. Hauheshimiki, yani hauonekani wa maana sana kwa sababu umeziweka nywele sijui kama Diamond. Hauheshimiki kwa sababu mnafunga tutambala siku hizi. Mmekuja mnafunga, akifunga huyu na wewe unafunga. Ndio maana wanatuona nyani tu kwa sababu hatuna namna zetu binafsi za kutafakari kwamba hapa mimi ni mwanadamu natakiwa niishije. Nasema hivi, Bwana hata isamee nchi kama tu tutaendeleza ama utaendeleza uzinzi. Kama utaendeleza tu, Bwana hata isamee nchi hata kidogo. Tutazidi kupigwa na mapigo hapa na hapa, hiki kitaendelea kuwa kibaya, hiki hichi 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 hichi. Kwa sababu gani? Uzinzi umekithiri. Watu wa Mungu, inaniumiza sana, inanishangaza sana kuacha tu mke wako ndani, alafu unaenda kuokoteza huyo, unafikiri yeye ndo mzuri zaidi. Unaacha mme wako ndani, unaenda kuokoteza huko. Kuna nyimbo fulani nimeimba, nimesema kama hutaki kuishi na mtoto wa watu, rudisha kwao, peleka kwao, kuliko kusababisha mauaji ya michepuko. Ah, amechepuka, ndio maana namuua. Ah, amechepuka na uliolewa na mtu asiyekuwa na akili kabisa. Ulioa mtu asiyekuwa na akili kabisa. Jitahidi sana, fanya maamuzi sahihi, usiwe mzinzi. Nimesema kuwa mzinzi si ishara ya kwamba we ni kidume. Kuwa mzinzi si ishara kwamba we ni kijike. Yaani wewe ni zaidi ya kijike, niseme zaidi ya kijike, zaidi ya kidume. Yaani jitahidi sana, pambana sana, fanya mambo ambayo yatasababisha ustawi kwenye familia yako, ama yatasababisha yani nyumba yako ama nyumba yenu ama familia yenu istawi kwa namna moja ama nyingine, isiwe na kashfa ya uzinzi. Bora iwe na kashfa nyingine yoyote, lakini ya uzinzi ni mbaya, haifai. Unatembea na laana kwenye kipaji cha uso wako, unatembea na kitu kibaya kwenye maisha yako, alafu ukiathirika tu unaanza kusema wameniloga mimi, mnipeleke huku twende tukaague. Unaanza kuwasumbua watu kwenda kuagua wakati ni uongo tu. We mwenyewe ndo unajua wapi ulienda kuloga, we mwenyewe unajua ni wapi ulienda kufanya uzinzi, wakakupandikiza wenzio, ukajifanya mjanja na wewe wakakujanjika vizuri, wakakupachika vitu fulani hivi, na wamekupachika, ndo kila siku unaanza kumeza manini mashudu, kila siku unayameza hayo. We acha uzinzi, hata kama ulikuwa mzinzi vipi, hebu achana nao, Mungu anaweza kukusamehe. Ulikuwa haujui ukubwa wake, lakini saizi imekuwa ni shida shida shida. Iwe mchungaji naye anatamani washirika, anapata shida, anatamani washirika. Iwe sijui askofu naye anatamani wa mama wachungaji, anatamani wa mama, anatamani sijui wa nani, wa dada, anatamani mpaka wadada wanajua yule mchungaji ananitamani. Yaani mpaka wanakujua. Ukienda huku kwa wanakwaya ndo usiseme kabisa. Kila mtu wawili wawili. Nenda kwa waimbaji ndo usiseme kabisa. Nenda sijui kukona, nenda usiseme kabisa. Alafu tunaanza kulia, Mungu turehemu. Akurehemu nini? Anza kuomba rehema kwa Mungu huku ukiacha hatua ya kwanza kabisa, uzinzi. Huo uzinzi hebu achana nao, tupa mbali, kwa sababu uzinzi ni kitu ambacho kinakaribisha laana nzito kubwa yenye majuto mengi, tena kwa siku nyingi. Kwa uzinzi hebu epukana nao wewe, usiseme uwezi, unaweza, ila unajifanya tu. Achana nao. Mimi niseme tu kwamba Mungu akusaidie sana yeyote yule Ambaye ulikuwa unawaza kwenda kuzini, ulikuwa unawaza kwenda sijui kutongoza, ulikuwa unawaza kwenda sijui kufanyaje, ulikuwa unawaza, hebu achana navyo hivyo. Havina sababu yoyote kumtamani mtu mwingine wewe. Hata mke wako unaweza ukamfanya akawa mzuri tu. Usitamani vilivyotengenezwa, na wewe tengeneza vya kwako. Jitahidi sana, pambana hii nchi ili baki kuwa na neema ya Mungu na Mungu ajue tunatubu kabisa. Hebu achana nayo. Yaani sasa hizi imekuwa ni shida. Yaani iwe sijui mawaziri, iwe wabunge, iwe wa nini. Yaani ni kwenda kukutana tu mahali kujivinjari, kucheza cheza, sijui nini. Yaani yeyote yule, sijui iwe sijui nani wa nani, sijui wa nani. Yaani ni kwenda kukutana tu mahali na kujiona wajanja kabisa, mnapodoa na kupodoa. Yaani mkijiona ndo wasomi. Hebu acha uzinzi. Uzinzi hautakufikisha mahali popote pale. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.